Hayawi hayawi huwa. Hatimaye mazungumzo baina ya upinzani na Kenya Kwanza yameng'oa nanga rasmi. Hii ni baada ya wadau kushikilia kwamba kuna hoja ama vipengee kadhaa ambavyo vitapaswa kujadiliwa, ndiposa waweze kuafikiana kwa kile cha muhimu ama lile litakalojadiliwa muhimu haswa. Kamati ya Kitaifa ya Mazungumzo ilikutana Jumatatu kujadili masuala muhimu na kufichua hatua zinazoendelea juu ya mazungumzo hayo baina ya mirengo ya Kenya Kwanza na Azimio katika ukumbi wa Bomas. Kamati hiyo imeelezea imani na mazungumzo hayo na kusisitiza kuridhika na bidii kutoka kila upande.
We appreciate as a committee the good progress made so far in terms of adoption of the motion for giving legal anchorage to this process in the National Assembly, which we did last week.
Kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi anashikilia kuwa kumeshuhudiwa maendeleo katika harakati nzima. Hii ni kufuatia hoja iliyoibuliwa na kuidhinisha bungeni na vinara hao wa bunge katika harakati za kukita katika sheria zoezi hilo.
The National Dialogue Committee, in its third meeting today has had very, very successful deliberations. We have been able to review the progress we have made since our last meeting.
Bunge la Seneti likitarajiwa kufuata mkondo wa lile la kitaifa kwa kuidhinisha mazungumzo hayo kuwa sehemu ya sheria za Kenya katika kikao maalum Jumanne juma lijalo, baada ya bunge hilo kwenda katika likizo fupi hadi Septemba.
We are also happy to report that the Speaker of the National Assembly did forward the motion to the Speaker of the Senate on Thursday, 17th of August this year. So the Senate is now seized of the matter, and we have been briefed that the Senate is going to consider the matter on Tuesday next week.
Kulingana na hoja iliyoidhinishwa, kamati ya mazungumzo itaweza kuwasilisha ripoti ya mazungumzo yanayoendelea mbele ya bunge la taifa ndani ya siku 60. Kiongozi wa wingi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah akiwataka wanasiasa sawia na wananchi kutotoa shinikizo kwa kamati hiyo.
You will notice from that motion that we have given ourselves a timeline of 60 days, and there are concerns that days are running, but it's good to confirm to the country that those days will start counting when that motion is also formally adopted by the Senate. And therefore, we are within time, and we have been able to deal with almost all the preliminary issues that, as we appreciate, the technical committee has been working on, and they have made very good progress.
Aidha, Ichung'wah na mwenzake Wandayi wakikariri jukumu la kutoa habari kuhusu ufanisi wa mazungumzo hayo limo katika mikono ya kamati hiyo.
Shall only emanate from the leadership, that is the delegation leaders and perhaps their deputies, and the communications secretaries in the secretariat. Those are the official channels of communication for this committee going forward.
When you hear other people shouting in village rallies, purporting to speak either for Azimio or for Kenya Kwanza on these issues, communication on this dialogue process will come as has been indicated by the leader. Thank you.
Dukuduku zinaelezea kuwa kamati hiyo ya mazungumzo tayari imeafikia mawazo kuhusu baadhi ya masuala muhimu ya dharura yanayotakiwa kushughulikiwa ikiwemo utekelezaji wa tume huru ya IEBC. Hata hivyo, bado kuna ugumu kuhusu baadhi ya hoja kama vile gharama ya maisha. Stanley Lugaria, Look Up TV.